Katika 0769010172 usisahau. Moja kwa moja basi picha yetu leo inaanzia ndani ya gereza moja kubwa sana ndani ya India, katika sehemu fulani wanaita Dhanwan. Ilikuwa ni mwaka wa 2008. Basi katika gereza hili kuna mfungwa namba 505 555 walikuwa wanamuita Mr. Zoravari. Bwana Zoravari kuna makosa alifanyaga zamani ya ubabe ubabe, ukorofi wa mtaa, akapigwa jela miaka kadhaa, na leo amemaliza kifungo chake, anatoka gerezani. Zoravari basi anakutana na askari jela wanamuita Kala Singh, rafiki yake tu kutoka hata kabla hajawa mfungwa. Jamaa anasema, rafiki yangu, hatimaye Simba amepata uhuru wake,
क्षणी और उनके जो मारा जो।
karibu raiani ase. Wakati ile jamaa anakuna mkono, anampa ishara, anambia toka umeingia jela rafiki yangu, mifuko yote ni vumbi tupu, yani pesa hajashika. Jamaa anambia usikonde jamaa yangu, maadam Zoravari simba wako nimepata uhuru,
रस की खुजली
utashika pesa mpaka ushangae. Sijajua anatumika vipi kuhusu kumpatia pesa askari, lakini tutafahamu mbele. Yuko huru mzee mkubwa Zoravari, alifanya makosa gani tutafahamu mbele zaidi. Hatari sana. Basi siku hiyo mama yake alikuja kumpokea pamoja na mke wake.
ऐसा आई है
Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Mama mpaka analia machozi baada ya kuona mtoto wake kwa miaka kadhaa alikuwa jela. Mama usilie, eh?
है।
Mwanao ndo nimeingia uraiani nalia tena.
में रह के मारे को शांत
Yaani ukimwona mtoto wako ametoka magereza unatakiwa kufurahi.
है कैसी
Vipi hali yako? Haya, sasa mkewe anamshika miguu kwa heshima, lakini jamaa anamuepuka mke wake, maanake pia ana bifu fulani na mkewe. Kabla hajaja jela alikuwa na gomvi na mke wake, sijui ni nini, tutafahamu, ni mwanzo tu.
Singh का
Wakati ule jamaa anaanza kusikia matangazo mtaani, kulikuwa kuna pambano zito litakalopambanwa la ngumi za mieleka.
पर Jail
Eh? Jamaa anasema natoka tu jela na kutana na taarifa hizi, wakati unajua kabisa na mimi ni mpiganaji mzuri.
जय मौका है
Hakika nikipata nafasi hii tena kwa mara nyingine sitaitumia vibaya kama nilivyoitumiaga zamani.
मौका
Lakini mama akasema, hapana mwanangu, kabla hujaenda kumwomba kaka yako Hanmat Singh msamaha kwa makosa uliweza kumtendea, usisubutu kuingia ulingoni kupambana. Aka mama usijali, Hanmat ni ndugu yangu, Ingawa si mama mmoja, ni mtoto mwingine, lakini ni ukoo mmoja.
सो लगा
Hana shida, atanisamehe tu, takwenda kumwomba msamaha.
की जय।
Hanmat KJ.
हो। आज स्वर्ण दिवस Bharat केसरी
Basi hilo pambano lilikuwa limesubiriwa zaidi ya miezi 6, na leo ndo siku ya pambano, linarushwa live nchi nzima wanashuhudia. Ni kijijini kabisa huko, lakini mambo mzee yako fiti kabisa. Wababe mbalimbali, yani ni ngumi zile za mieleka kunyongana nyongana.
मामले को जीतने Hanuman सिंह आज
Eh? Basi wanasema huyu mtu anamuita bwana Hanmat Singh. Hanmat Singh ana historia ya kushinda kwa miaka mingi, na soye ndo ameanza kushinda, isipokuwa ukoo wao ndo ulianzishaga mapambano ya ngumi za mieleka pa kijijini, na wamekuwa wakishinda kizazi mpaka kizazi. Sasa Hanmat Singh ni mrithi tu, na mara zote wamekuwa wakipata ushindi. Kwa hiyo sasa ametengeneza historia ndefu ya kitabu kisichofutika cha upiganaji wa ngumi na kushinda mara zote.
साथ पहली बार इस दंगल में
Basi wakati ule mtangazaji alikuwa anajaribu kutangaza na baadhi ya wapambanaji wengine ambao wameshiriki katika ile pambano.
पहलवान की Singh
Sasa leo wanakutana Hanmat Singh na jamaa mmoja anamuita Rago.
को Kesari दंगल का खिताब
Wanasema kama unavyoona hilo rungu la historia ni kitabu cha kihistoria kilichoandika ukoo mzima wa Bwana Hanmat Singh. Wamekuwa wakishindaga mara zote, hawajawahi kushindwa.
पहलवान की चाल और लोहे
Wanarithiana tu, akitoka baba anamrithisha mtoto, watu wanachapwa tu ulingoni. Basi watu wanashangilia. Wakati ule mzee wa kazi, mwanaume mzee mkubwa anamuita bwana Hanmat Singh, ndo alikuwa anaingia ulingoni namna hiyo. Ehe, Hanmat Singh jiba baba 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 limejaza balaa. Huyu Hanmat Singh ndo ndugu yake wa kambo na Zoravari ambaye tunaona anatoka gerezani. Lakini kwa history tumeambiwa kwamba wanabifu na mama amemwambia usisubutu kuingia ulingoni na wewe kupigana kabla hujamtaka radhi ndugu yako, akupe baraka za kuendelea na mashindano. Maanake issue ambayo ilikuwa inalipa sana kipindi hicho ni hizi ngumi mzee za kunyongana kwa ulingoni. Lakini bwana Hanumat Singh pia ana mke wake kipenzi ambaye ni mjamzito kwa sasa, lakini pia ana mtoto wake wa kiume mdogo apata kama miaka 6-7 hivi, wanamuita Jagat Singh. Bwana, kwa mama yuko pale na ujauzito wake na mtoto wake wa kiume, mama anapiga makofi. Wanashangilia kweli kweli. Mzee anachukua baraka pale katika miungu ya Hanuman, tayari kabisa kuingia ulingoni kuchapa ngumi. Wakati huo sasa Zoravar anaingia mtaani, anakuta picha ndugu yake imebandikwa pale. Ni mtu maarufu mpaka sasa waje kwangu, ni ndugu yake wa kambo, yaani wote ni ukoo mmoja, lakini mtoto mama mdogo na mama mkubwa. Kachana ile karatasi. Inaonekana bado ana bifu na ndugu yake kisirisiri, ingawa kwa mbele ya mama yake anaonyesha nyenyekevu. Anambia, hey,
Hanumant भाई सा की, Hanumant भाई सा की।
Hanumat Singh. Hey, wanasema je, yani aishi milele ashinde, akatoka na ile bango. Haya, mwisho mke wake anampatia baraka na mtoto anachukua sindua na mpaka baba, kabla mzee kuingia ulingoni. Maandalizi tu hayo.
Kesari झंडा सदा ललकारे,
Basi mtoto anatangaza,
कभी ना हारे।
washabiki wanasema hajawahi kushindwa.
बड़ा होकर तुझे इस केसरी
Anasema ukiwa mtu mzima mwanangu, wewe utaendeleza ile jina la ukoo wetu.
से देख ले, अपने बापू सा के हर एक
Lazima uendeleze ukoo wetu.
आगे चलकर हनुमंत सिंह बनना है।
Wewe utakuwa Hanuman Singh mdogo uko hapo baadaye. Mtoto kapiga teke tumboni. Mama nini? Bwana, mshirikishe mtoto nini eti? Mama akaambia ana shida, mama yako ni mdogo wako anafurukuta. Mdogo wangu
दोनों भाई अखाड़े में।
Ndugu yangu akizaliwa naye atakuwa mpiga ngumi kama mitoko tunakunjana. Basi ilikuwa ni raha kweli kweli. Mke wake ni mjamzito na wanategemea kupata mtoto siku sio nyingi. Basi sasa pambano linaanza rasmi. Namna hiyo. Lakini sasa mtajiri ambaye anamsimamia mpambanaji anamuita Rago alitaka kucheza faulu, akampatia Rago sindano.
मन के दाएं
Anamwambia Hanuman hajawahi kushindwa hata siku moja. Usipotumia faulu, usipocheza faulu, utapigwa na mimi pesa zangu zitaenda.
लेकिन
Na mimi sitaki kupoteza pesa hapa. Kwa kuna kamari pia inachezwa hapa.
Career
Tajiri anasema hakikisha umemdunga hiyo sindano ili kwako iwe rahisi kushinda na pesa zangu zipate kusalimika.
उसकी
ऐलान। एक तरफ है भारत की शान और Bharat
Haya, mtangazaji anasema nafikiri wakati ndio huu hapa.
भारी पड़ता है।
Mashujaa wawili kutoka pande mbili tofauti wanakutana hapo uso kwa uso.
बताना दाव पेच को
Basi ya kwetu macho tuna masikio.
देंगे या
Tuone sasa namna gani mambo yanavyokwenda hapo uwanjani.
यानी चारों खाने चित वो पहलवान भारत केसरी दंगल का विजेता।
Haya baba, wakakamatana mzee, twende kazi. Kwanza kuna ile salamu ya kawaida
गले तो मिल ले।
kama hili sio hili ni pambano, lakini baada hapa sisi ni marafiki kama karamba. Ndio, huu ni mchezo.
बताने के लिए
Kwa mchezo sio ugomvi.
Singh ने कैसे जकड़ के
Kwa sio dhambi kama
आजा।
njoo tusalimiane. Basi wakakumbatiana. Jamaa alipokumbatiwa tu akamdunga ile sindano alikuwa amepewa. Chap. Aha. Haya. Sasa ile dawa inafanya kazi taratibu. Inafanya kazi taratibu sana. Watu wakashikana. Acha sasa mzee shughuli ya mke hapo.
बहुत बढ़िया।
Say. Jamaa nasikia maumivu hajaelewa. Say. Chi. He bwana. Haya. Watu wanashangilia. Mambo yanasonga mbele mzee.
Mama kila saa huku tumboni katoto kanaleta furugu machi. Inawezekana mtoto anayezaliwa atakuwa ni mpambanaji. Anataka ashangilie huko tumboni. Alright. Twende kazi mzee. Mambo hayo. Oho. Watu wanacheki kwenye vingamuzi. Si mchezo mchezo. Zoravar naye anashuhudia kwenye TV.
दूसरी बार हनुमंत सिंह ने केशव सिंह को धोबी
Kwa mara nyingine tena Hanuman Singh kampeleka mtu chini. Hai hai. Ah, ana mashabiki kudadadeki. Watu wanagonga tano. Bomba. Zoravar ana bifu inaonekana bado ana yeye na ndugu yake bado kuna kabifu. Kwa akiona watu wanamshangilia, hana ile furaha. Na mambo hayo. Haya. Ghafla tu mzee mzima anashangaa mkono hauna nguvu. Yaani mkono umeparalyze. Umepoza tu, hauna mawasiliano yote na mwili. Akabebwa mzee juu juu. Che. Hello.
ओ, क्या केशव सिंह ने हनुमंत सिंह को,
Se, kwa mara ya kwanza katika pambano Hanuman Singh anapelekwa chini, watoto wanasikitika. Mama anakombea katoto kanapiga mateke. Watoto wanaulizana kulikoni? Itakuwaje?
क्या अंकल, उम्र की लिहाज करके
Anko vipi, umri unazidi kwenda bwana.
Injection दे।
Unafikiri utapiga kila siku? Nimekupiga sindano mimi. Kwa baba huu mkono huwezi kitu. Habari yako imeishia hapo. Akakosea akamwambia, amemdunga sindano.
लड़ने से पहले ही तूने अपनी
Umeufanya mkono wangu mmoja kuzima. Umeparalyze. Lakini huu mmoja uliobaki huu takukunja.
हाथी काफी है।
Huwezi amini. Sasa napigana mkono mmoja. Yuko fit, anajiamini. Wakashikana tena baba. Hey! Zoravar wanamuita Hanuman Singh. Wada wada. Mtoto anamuuliza mama, itakuwaje? Dingi itakuwaje? Se. Pambano nzito.
और ये केशव पहलवान ने फिर एक बार जो है हनुमंत सिंह को पटक दिया।
Kwa mara ya tatu tena anapelekwa chini bwana Hanuman Singh. Mama, itakuwaje kuhusu baba? Naomba usijali. Tulia, usio na shida. Mama anaendelea kumwomba Mungu. Oho. Haya. Haya. Bado mama anaendelea. Twende sawa. Aha. Ah, see. Kamata.
Wakajua anashindwa bwana mkubwa. Cheki hiyo. Kamgeuza chini. Ala. Hey.
Hanuman Singh ने जो है केशव पहलवान को धोबी पछाड़
Basi Hanuman Singh alishinda.
का खिताब।
Kamkamata mtu nyonga, anasema kwa mara nyingine tena historia katika kitabu inaandikwa. Hanuman Singh hajawahi kushindwa na ameshinda tena. Basi ilikuwa ni shangwe mtaa mzima, kona zote watu walikuwa wanashangilia kwa ushindi mkubwa ambao jamaa ameupata. Kamba ya dogo.
खेल में खिलाड़ी की नीचता उसकी ताकत नहीं।
Mchezo siku zote huhitaji mchezo kama mchezo huhitaji mchezo ndani ya mchezo. Mtafeli.
ताकि
Mchezo siku zote unahitaji seriously.
बोलो सियावर रामचंद्र की।
Hakuna wa kuondoa historia ya heshima katika ukoo wa Hanuman Singh. Mama amini ala katachalika kawai. We anamwai baba. Mama anacheka anafurahi kweli kweli. Ilikuwa ni furaha kubwa, shangwe. Wanamwita Jagat Singh, mtoto mheshimiwa bwana Hanuman Singh. Huyu ndo mrithi wake, anamtegemea katika siku zijazo. Haya, huu ni mwanzo tu katika bonge la picha safi kabisa ili hapa wanaita Chakori Nandan. Usikose sehemu ya pili ya picha safi kabisa. Tunakwenda kucheki mbele nini kinakwenda kuwa. Vipi kuhusu jamaa wanamuita Zoravari? Basi twende katika sehemu ya pili. Kumbuka ni Mafi DJ mitamboni kama kawaida.